Kimsingi ni kwamba Feisal amezungumzwa sana kwa sababu kubwa moja mpaka mbili. Sababu ya kwanza ni ubora mkubwa ambao alionao kama mchezaji binafsi. We all know Feisal anakuwepo uwanjani kwenye dakika 90, kuna namna ambavyo anakupa ubora mkubwa sana. Anaweza kufunga, anaweza kutengeneza nafasi, lakini anaweza kuifanya pia timu, kuichezesha timu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo cha kwanza ni moja ya viungo bora ambao tunao hapa Tanzania, na kwa quality ya Feisal nafikiri amewazidi wachezaji wengi hata ambao wanaotoka nje. Lakini changamoto ni kwamba kidogo ligi yetu imekuwa na utamaduni wa kuwapa promo wachezaji wengi ambao wanaotoka nje. Yaani Fei kwa uwezo alionao angekuwa anatoka Ivory Coast, angekuwa anatoka labda Ghana, angekuwa anatoka nchi yoyote hata kaskazini au kama ambavyo nimesema West, promotion yake labda kwa Tanzania kwenye ligi yetu ingeweza kuwa kubwa, angeweza kuzungumzwa zaidi, lakini kwa sababu ni mchezaji wa Kitanzania tunamchukulia poa. Kwa sababu ya kwanza labda kwa kipindi hichi kuzungumzwa ni namba zake ambazo alizitengeneza kwenye msimu uliopita, lakini ni talanta kubwa pia ambayo Feisal kwa kiasi kikubwa anayo. Lakini sababu ya pili ya kuzungumzwa sana ni tuko kwenye dirisha la usajili, unajua. Kwa hiyo anahusishwa kwenda kwenye vilabu ambavyo vina mashabiki wengi, kwa maana ya kwamba Simba na Yanga. Kama unakumbuka mwanzo tetesi zilikuwa zinaonyesha kwamba Fei alikuwa na nafasi kubwa ya kwenda Young Africans. Lakini baadaye ikaja ikabadilika, ikaonekana Fei pia kwa sasa ana nafasi kubwa pia ya kwenda Simba kwa mujibu wa tetesi. Kwa nini anazungumzwa sana ni kwa sababu amekuwa related na hivi vilabu viwili, kwa maana Simba na Yanga, na hivi ndo vilabu ambavyo vina idadi kubwa ya mashabiki na wanachama, vina watu wengi ambao wanawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii probably. Kwa hiyo hiyo inakuja tu automatically, na lazima mchezaji yoyote ambaye ataikuwa associated na hivi vilabu kwenye soko la usajili, maana yake usajili wake utazungumzwa sana. Kwa sababu kubwa mbili kama ambavyo nimesema, moja ni hiyo ya ubora mkubwa na namba ambazo amezitengeneza na talent ambayo anayo, lakini mbili ni kwa sababu anahusishwa na vilabu vikubwa ambavyo vina fan base kubwa, vina platform kubwa sana kwenye upande wa football. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Feisal kwenda Simba inawezekana. Inawezekana, lakini sio rahisi kwa sasa kutokea kwa sababu inabidi vitu vingi vifanyike. Tumemsikia Zaka Zakazi alikuwa anazungumza kwamba kwenye mkataba wa Feisal na Azam kuna kipengele cha fedha ya Kitanzania isiyopungua bilioni 1 ambayo kimsingi Young Africans wanatakiwa waipate hiyo fedha. Sasa unajaribu kujiuliza, ili Simba waweze kumpata Fei na Azam waweze kupata faida kwenye mauzo ya Fei ambaye bado ana mkataba na Azam, maana yake it's more than 1 billion ambayo inatakiwa itoke. Yaani ni zaidi ya bilioni 1 inatakiwa itoke ili Azam waweze kupata faida. Sasa mimi naungana mkono pia na Zaka, sidhani kama inawezekana rahisi kwa sababu investment ya Simba kwenye usajili wa Fei inatakiwa iwe ni zaidi labda ya hiyo bilioni 1. Kwa hiyo sidhani kama Simba watakuwa na nguvu ya kutoa bilioni 2 au bilioni 2.5, bilioni 3 even if. Kwa hiyo biashara yake labda itumike njia nyingine ya kuweza kumpata Fei. Lakini kwa namna ambavyo Simba kwa siku za karibuni wamekuwa wakiwekeza nguvu kubwa sana ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakampata Fei, lakini Fei mwenyewe kwa tetesi jinsi ambavyo zinasema kwamba kwa kiasi kikubwa ameonyesha pia interest ya kwenda kwenye klabu ya Simba, amevutiwa na project ya Simba. Sasa kama mchezaji amevutiwa na project ya Simba, kama ameona kuna mapendo ya yeye kwenda kucheza Simba, inawezekana katika siku za usoni biashara ya Fei kutoka Azam kwenda kwenye klabu ya Simba inaweza ikawa rahisi, kwa sababu moja ya challenge kubwa ambayo Fei anaiona, yes, inawezekana pale Azam wanapata kiasi kikubwa cha fedha, lakini bado kuna zile personal achievements, mafanikio binafsi kama mchezaji bado Azam hayapati, kwa sababu Azam hawana probability kubwa ya kushinda vikombe kuanzia kwenye ligi kuu kwenda kwenye kombe la CRDB Federation Cup, even if kwa mfano tuna Community Shield, huoni nafasi ya Azam kushinda. Kwenye levels za kimataifa Azam uwezekano wao ni mdogo sana wa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mchezaji yes anaangalia maslahi, lakini anaangalia pia na record zake binafsi. Siku Fei akimaliza mpira wa miguu atakuwa amepata kiasi kikubwa cha fedha, lakini wajukuu na generation nyingine zitakazokuja watamuuliza nini ambacho amekiachieve yeye kama mchezaji binafsi. Kwa hiyo that's a challenge ambayo pia naiona kwa siku za usoni, ambayo Azam itakuwa ni ngumu sana kumzuia Fei kuondoka kwenye klabu yao.